Hello guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe hapo chini, una like na kushare. Refu sana sikufanya video na pia lakini sikuendelea ile story ya Yakobo au ile safari ya Yakobo, nilikuwa sijaendelea kumalizia sehemu ya tatu. Mambo mengi sana hapa katikati, lakini kama mlivyoona video iliyopita, nikataka kwanza nielezee nini kinaendelea kuhusu mambo ya Poland, kisha ndiyo tumalizie hii sehemu ya tatu ya safari ya Yakubu kutokea Tanzania mpaka nchini Poland. Na bahati nzuri ni kwamba mmenitumia message, mmeniuliza Mama Franjo, vipi sehemu ya tatu ya Yakubu imeendeleaje? Yakubu yuko wapi saizi, anaendeleaje na kazi na nini? Yes guys, yote haya mtaweza kusikia kwenye sehemu hii ya tatu.
Yes guys, Na mkumbuke
Sasa kwamba kitu ambacho kinafanya safari ya Yakubu iwe very interesting ni kwa sababu ya mambo aliyoyapitia. Kama wewe hujasikia basi hakikisha unaenda sehemu kuangalia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Ila tu fighter kweli kweli, na Yakubu alisha apply visa nchi mbalimbali lakini akawa amekosa, ikiwemo pamoja na Canada. Baada ya hapo hakukata tamaa wala kuchoka, akafight tena akaomba visa Poland, nchini Poland, lakini pia na kwenyewe akakosa, akaapili, ndipo alipokuja kupata visa na ndipo tupoishia. Kabla tujaendelea, niwakumbushe tu kama wewe ni mgeni kwenye hii channel yangu, mimi wanaongelea vitu mbalimbali, naongelea chance ambazo ziko ughaibuni, kama ni masomo, kama ni schoraship, kama ni kazi, chochote kile huwa nakileta hapa. Lakini basi kama hujasubscribe, naomba usubscribe hapo chini kwenye hiyo button nyekundu, na kusubscribe ni bure kabisa. Kwa hiyo kila video ambayo nitakuwa na post utakuwa wa kwanza kabisa kupata notification na kuweza kuangalia video yangu. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, naomba basi unifollow kwenye Instagram yangu. Kama ninavyosema siku zote, ukitaka pia kupata mawasiliano zaidi na mimi, kuniuliza kitu ambacho sijawahi kukiongelea kabisa hapa YouTube, unaweza ukaniuliza kupitia Instagram yangu, na yenyewe ni @granaterosemary, @granaterosemary. Lakini pia ni cheki TikTok, kule ndo naanza kuja TikTok kidogo, na kwenye natumia jina hili hili la @granaterosemary. Anyway guys, baada ya kusema hayo nisiwapotezee muda guys, tukamsikilize Yakubu, au sio guys? Sehemu hii ya tatu, twende basi tukamsikilize. La kwanza tuliweza kumuuliza Yakubu ni kwamba safari alikuwa amejiandaaje na safari. Yes. Kwa hiyo tutaenda kumsikia Yakubu akituambia alijiandaa vipi na safari mpaka airport ilivyofika, maswali gani aliweza kuulizwa airport, lakini kikubwa pia alisafiri mwenyewe au alikuwa na mtu.
Yalikuwa vizuri kwa sababu nilikuwa tayari nishajiandaa, kwa hiyo kila kitu kimeenda vizuri. Safari ilikuwa nzuri kwa sababu ni mara ya kwanza nilifika mapema pale airport, nikasubiria muda wa kucheki, nikaingia. Nilipofika migration akaanza kuniuliza kuhusu vibali, labda unaenda wapi? Nikamwambia naenda Poland. Unaenda kufanya nini? Naenda kufanya kazi. Viko wapi vibali? Nikamuonesha permit zile, kila kitu. Akaniuliza kwamba kwa mtu ambaye anaenda kufanya kazi nje anatakiwa nawe kibali cha TAESA. Nikamwambia, ila migration akaniruhusu, akaniambia mtu ambaye anatakiwa aende kufanya kazi nje ana kibali cha TAESA. Akaniambia siku nyingine anatakiwa ukate, nikamwambia sawa. Akaniruhusu nikaenda zangu.
Yes guys, lakini tulimuuliza je, kuna ugumu wote aliupitia waliupata katika safari yake, labda kubadilisha ndege eh? Kwa uzuri ni kwamba yeye tayari alishawahi kusafiri kwenda mpaka South Africa, kwa hiyo at least alikuwa na uelewa kidogo wa ndege, unaona vitu kama hivyo. Anyway, so twende basi tukamsikie Yakubu.
Safari tumeondokea pale Dar es Salaam kwa Qatar Airways, lakini tukafika mpaka Qatar. Kufika Qatar pa tukakutana na Watanzania wengine ambao wao walikuwa safari yao ni Ujerumani wawili. Kwa hiyo tukawa tumeunganika, tukawa kama watu watatu hivi, wanne. Kwa hiyo sehemu nyingine tukaja zetu Poland, wao wakaenda zao Ujerumani. Ugumu ulikuwa haupo kwa sababu tumekutana pale, afu airport ya Qatar wafanyakazi wengi ni watu wa Kenya. Wakenya ni wengi pale, kuanzia security wale hata wale wanaotoa taarifa kuelekeza wapi, wingi ni wa Kenya. Kwa hiyo hakuna ugumu kwa pale Qatar. Waswahili naongea kama kawaida.
Tulivyorekodi video Yakubu alikuwa tayari ameshafanya kazi na ameshakaa Poland. So swali kubwa ambalo tulimuuliza kwamba Poland ameionaje kwa ujumla, eh? Pamoja na safari yake nzima baada ya kufika, maisha ya Poland yameonaje? Na je, kuna ubaguzi wowote amepitia? Eh? Lakini pamoja na hayo vyakula ameviona vipi? Kwa sababu watu wengi wanapata shida sana ya vyakula. Nadhani hii mada ya vyakula nitaifanya mada peke yake. Yaani nitaifanyia video ya peke yake kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho hata Yakubu kilimsumbua. Alipofika aliumwa sana tumbo alimsumbua. Nikawa nimemshauri jaribu kula vyakula hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yes guys. Kingine tulichomuuliza Yakubu ni je, kazi ameionaje? Ameshaanza kazi, kazi ameionaje? Iko okay au anaiona vipi? Na maisha ya Poland kwa ujumla. Sasa tukamsikie basi.
Ni mwezi, kwa sababu nimeingia tarehe 5 ndo nimefika hapa. Kwa hiyo mpaka leo maana ni mwezi na siku. Kazi nimeanza baada ya siku ya ngapi? Ya pili kufika Poland. Ndio nimeanza kazi mpaka sasa hivi na mwezi. Kwa mimi naiona baridi, japo wenyewe nakwambia ni summer, lakini kwa mimi naona ni baridi kutokana na nyumbani nakotoka, hali ya hewa ya joto. Ubaguzi kwa mimi sijauona kusema kweli, kwa sababu mimi naona jambo la kawaida. Ushaona, kwa sababu ubaguzi sehemu yote upo pale, ila kwa hapo mimi naona kwangu mimi binafsi sijauona, siwezi kusema uongo au kweli. Kwa mimi sijaona bado. Kula kwa upande wangu mimi hapana, bado sijaviweza. Ukilinganisha na vyakula ambavyo nakula nyumbani kule vya Kiafrika na huku bado, sababu ni vyakula vyao vya kizungu. Kwa hiyo mimi ni bado yani, japo kwamba kidogo nishaanza kugusagusa, lakini kwa mimi bado natumia vya Afrika. Vyakula vya Kiafrika naenda kununua mjini kule, kuna sehemu lipo duka la Nigeria wanauza pale, kwa hiyo ndo tunapovipata. Kikweli kwa mimi Tanzania na mimi kwenye chakula kwa mpaka sasa hivi, kwa sababu ni ndio jambo la muhimu sana kwa mimi chakula. Ila kimazingira kwanza ngoja tu tuweke sawa huko. Bora naona kimazingira ni mazuri. Mazingira ni mazuri, yako safi, yanaonekana.
Swali la mwisho kabisa ambalo tulimweza kumuuliza, je, una ushauri gani kwa vijana ambao wanafight na wao kuja Ulaya? Una lipi la kuambia? So tukamsikilize. Nadhani hii ni kitu muhimu sana kwa wote ambao mnafight kuja kutafuta maisha, si tu Ulaya, nchi zozote zile, hata kama ni Marekani, Canada au popote pale.
Zile wanataka kuja huku ni kujipanga tu. Ni kujipanga na kuanza process kwamba yuko tayari na anaamini. Kwa ambaye haamini mashi kwanza apumzike. Karini, asanteni kwa kuangalia na endeleeni kusubscribe YouTube ya Mama Franjo kwa wingi, kwa sababu taarifa nyingi naona zitakuja.
Mpaka hapo basi tumefikia mwisho. Naamini wengi mmejifunza mengi kupitia safari ya Yakubu kutokea Tanzania mpaka kufika nchini Poland. Yes guys. So basi kama nilivyosema, kama unahitaji kumtumia agent aliyokuwa amemleta Yakubu nchini Poland, basi ni follow kwenye Instagram account yangu, na kule nimeshaweka muda mrefu sana. Nimeshaweka na watu wameshaanza kushughulikiwa muda mrefu sana. So hapa kwenye video hii nasisitiza tu, kama unahitaji kumtumia agent wake, basi ni follow Instagram yangu. Ukinifollow unaja kunifuata inbox kuniuliza. Angalia posti yangu ya kwanza kabisa ambayo ipo juu. Posti yangu ya kwanza kabisa nimeweka picha yake na chini nimeweka maelezo na pia nimemtagi akaunti yake. So unaenda moja kwa moja alafu utaweza kuweza kupata akaunti yake na kuongea naye mwenyewe. Chochote utakachotaka kuuliza, chochote kuhusiana na Yakubu kingine, utaweza kumfollow mwenyewe, utaongea naye yote utakayopenda kumuuliza. Yes guys, so mimi sina la ziada zaidi tu nimshukuru Yakubu kwa kuweza kufanya kukubali kufanya interview hii na mimi au kushare na mimi safari yake kutokea Tanzania mpaka nchini Poland. Anyway guys, so mimi sina la ziada mpaka next time. Usisahau kusubscribe guys, vitu vingi vizuri vinakuja, so subscribe please. Hapo chini ni follow kwenye Instagram yangu kwa jina la @granaterosemary, lakini follow pia TikTok kwa jina hilo la @granaterosemary. Mpaka next time, bye bye. Wajerumani wanasema auf.